Walioshtakiwa kwa kupatikana na pembe za ndovu zilizoko na dhamani ya milioni 44 kufungwa maisha. Kupitia kwa msaidizi wake Alexander Muteti, Haji pia anataka kifungo cha miaka 20 cha Abdul Jamhid Ibrahim aliyepatikana na pembe za ndovu kugeuzwa kifungo cha maisha. Inadaiwa pembe hizo zilipatikana katika kampuni ya Fuji Motors East Africa na kusema wakurugenzi wa kampuni hiyo walikuwa na jukumu la kuelezea mengi kuhusu biashara hiyo ya pembe. Uamuzi huu utafanywa tarehe 31 mwezi Julai.
The record is the alpha and the omega of these proceedings. And to try to convince the court that the loss, theft of the record is of no consequence could be no farther from the truth as day is from night. Secondly, my lady, any authority that attempts to convince you that the loss or theft of these records, as they have been lost, because you don't have them now, any authority produced to try to convince you that the theft or loss of these records is of no consequence must be viewed in the following light. One, those authorities are from countries that do not have Article 50 of our Constitution.
Servants are employees of the company. They inherently bind the principal in their actions, so that if the argument by the second to fifth respondent is that it was the servants, not us, then my lady, in our humble submission, that is a feeble attempt. It's a feeble attempt on their part to run away.
Mtazamaji, ni jina Abdul